Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba NJ kuna zawadi ambayo ni kabambe ambayo ni kwamba ameweza kupewa na Diamondplatnumz. Zawadi hii ni zawadi ya thamani sana. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mwisho, mwambie rafiki yako, ndugu yako, shangazi yako kwamba Mtoto Media tuko hewani, tunakuletea habari moto moto za kuburudisha na kufurahisha, lakini pia za kuelimisha pia. Sasa nataka nikupe reference moja. Nillan, Prince Nillan, first son wa Diamondplatnumz kutoka kwa Zari the Boss Lady, tunaona aliweza kupewa gari na baba yake, ni kama zawadi ya birthday. Yani ni kwamba katika birthday ya Nillan tunaona yeye pamoja na Tiffah wote walipewa zawadi ya gari, au sio? Na ilikuwa ni Julai 11 mwaka huu 2021, au sio? Kwa ni kama wiki kama 9 hivi zimepita. Na akaandika yeye mwenyewe Nillan kwamba heading out in, akatagi pale Patrick Classic. Sasa mwingine akasema killing the swagger, kwamba mume kama mume, huyu anaitwa Modesta, kwa hiyo anamuita kama mume huyu Nillan. Amesema the little platinum, wengine wanamuita little platinum, au sio? Kwa hiyo mwingine heading out with a Range Rover Sport. Kwa hiyo alipewa zawadi ya gari aina ya Range Rover Sport na baba yake. Msema copy paste from his father. Kwa hiyo tunaona aliweza kupewa maoni mbalimbali. Mmoja akasema kwamba Nillan handsome boy, jamani wadada watauana kwa kweli. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba watu watauana kweli kweli kumuona Nillan. Kwa hiyo tukaona picha mbalimbali za Nillan ikimuonyesha akiwa katika gari aina ya Range Rover Sport. Range Rover Sport yani gari za thamani sana, na pia tunaona alipewa kama zawadi na baba yake. Sasa hii ilikuwa ni kule SA. Sasa tunarudi pale 254 nchini Kenya. Sasa tunakutana na Naseeb Junior. Maandalizi ni mazuri sana na nilizopenyezewa chini ya carpet ni kwamba Naseeb Junior kuna kitu kikubwa sana ambacho ameandaliwa katika siku hiyo ya birthday yake, na anapofikisha miaka miwili ni kwamba Diamondplatnumz kuna kitu ambacho amekiandaa kwa mwanae huyu, na pia sio zawadi ya gari tu, kuna zawadi vitu mbalimbali ambavyo ameweza kuviandaa, na tunaona yeye mwenyewe Simba Diamondplatnumz ni kwamba anataka hii sherehe iwe kubwa. Unajua Diamond anakuambia atakage unyonge, apendage unyonge kabisa, na pia apendi kabisa kwamba mambo yazidi kuwa mengi. Kwa hiyo anatamani kuona mambo yake yanayofanyika yanakuwa ni murwa kabisa. Sasa tunaona kupitia ukurasa wa Naseeb Junior hakuna picha mpya yoyote iliyopostiwa, na pia tunaona kabisa kwamba katika posti ambazo za hivi karibuni tumeona posti ya mwisho ya Naseeb Junior ambaye sasa hivi tunategemea kuona birthday yake Oktoba 2. Ni kwamba kuna namna fulani ambavyo Tanashadonna Oketch hapendi mwanaye aonekane kabisa kwamba mtoto wake amekuwa katika zoni ya umaarufu au issue fulani hivi ambazo kiukweli yeye mwenyewe anaona binafsi inabidi afanye kwa ajili ya kuweza kumlinda mwanaye. Pengine ana maana sana mtoto wake kutokuwepo katika mambo ya social media, japo tunaona yeye katika kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story amekuwa akishare video mbalimbali zikimuonyesha yeye akiwa na mwanae. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wako together na pia wanafanya mambo yao. Kwa hiyo tunaona Naseeb Junior posti ya mwisho ilikuwa ni Mei 26, na posti hii akasema on my lane, na alikuwa amevaa tracksuit. Kwa hiyo mara ya mwisho alikuwa amevaa tracksuit. Lakini pia tunaona wenyewe wazazi wake tunaona ni kama hawako katika ule muunganiko ambao unatakiwa kuitwa kama wazazi, kwa sababu tunaona Diamond ananunua cheni na pia tunaona ni kama mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Lakini inasemekana kwamba Diamond huwaga anapenda sana kunyamazisha watu midomo. Wale wanaosema kwamba hawezi kufanya kitu fulani au hawezi kufanya kitu fulani, ni kwamba huwaga anapenda sana kuwanyamazisha watu midomo kwa kufanya vitu ambavyo vitakuwa ni wonders. Sasa basi hata wenyewe timu zao waliweza kumposti Naseeb Junior na wakasema kabisa kwamba tujikumbushe kidogo Papa na Naseeb Junior, ambapo waliweza kuposti hii siku za hivi karibuni na wakasema kabisa kwamba tujikumbushe kidogo Papa with our lil NJ. Hii kitu inaashiria kabisa kwamba na wenyewe pia wanatamani kujikumbusha kipindi hicho ambacho Diamond alikuwa karibu na Naseeb Junior. Sasa comment zilikuwa ni nyingi sana, ni nyingi mno, na mwingine yani ujumbe ulikuwa ni mwingi sana, na pia watu wanasema kwamba siku ile ulikwenda Morogoro kwa stage alisema Baba Tifa, mbona si Baba NJ and Duli Mama T atakuwa juu, kimaanisha kabisa kwamba pengine Diamond sio baba wa NJ. Mwingine anasema kwamba okay, una no go kill me. Mwingine anasema kwamba huyu papa God anamzoom kwa ukaribu, kwamba huyu papa Mungu anamzoom kwa ukaribu, kwamba mambo anayoyafanya hata Mungu mwenyewe hapendi. Yani imagine ni team Zari wenyewe wanasema kabisa kwamba yani huyu papa hata najua maana ya kuzoom anamzoom kwa ukaribu na kumwangalia kwamba ni mtu wa aina gani. Mwingine sema jamani mimi nacheka na komenti zingine tu. Mdogo wa Nillan kila anavyokuwa anafanana na kaka yake Nillan. Watu wakaja hapa kusema kwamba Mungu mkali, muda si mrefu watameza maneno yao wenyewe. Mwingine yani best waga anasema Mungu atupe uhai sote. Kwa hiyo hao wote wanasema kwamba wanataka wamuone jinsi anavyokuwa. Mwingine anasema kwamba mwaka unakaribia na hajaonana na mwanae. Huyu mtu kwa kweli ni kama hakustahili kupewa hawa watoto kabisa. Kwamba kuna wale ambao hawana watoto, huyo wanatamani kuwa na watoto. Kwa inabidi ampe mapenzi ambayo ni shata shata. Mwingine kusema kweli papa watoto waliokuwa wanampa Nightmare ni T na ni mpaka akawaimba watoto wake kwa wimbo wake Inama. Chunguza papa nyimbo nyingi sana anaimba T, kila mtu anajua Diamond sana T anamsikiza T kushinda mtu yoyote. Mwisema na ataimba tu, wale ni watoto wa kwanza ndio wanaomtambulisha kama baba, ila ndio hivyo akileta shobo tu Zari wala hambembelezi, atajilelea wanaye mwenyewe, yeye abaki kulea watoto wa petit. Petit man wa muache, wa kuache. Mwisema kusema Diamond heri. Mwisema tuombe uzima tujionee watoto wanakuwa hao, na anaweza asipate tena wengine, Mungu akawanusuru wasijepitia waliopitia hawa. Kwa hiyo ndio maoni wanatamani sana kuona Diamond akiwa ana participate kama baba kwa Naseeb Junior. Kwa hiyo wewe kama shabiki, wewe unavyoona kwamba Diamond the way anavyomtreat Tanasha Donna Oketch, je, ni sahihi au sio sahihi? Kama ni sahihi, dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.